रास्ते में गम मिल गया था, लग के गले में रो दिया।
Okay, yeah. Bana mule mule.
जो सिर्फ मेरा था, सिर्फ मेरा, मैंने उसे क्यों खो दिया।
Wacha we.
हाँ वो आंखें जिन्हें मैं चूमता
Basi nachukua fursa hii kukaribisha tena katika sehemu ya 249 ya Love and Secret, yani 249 ya mapenzi na siri, na hii ikiwa ni sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King himself, the King of Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Nitafute kwa business nyingine kutoka MVC Magic Voice Crew.
कैसे मैं।
Basi bila ya kumaliza sekunde na dakika ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 249, hii ni sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo bado yako mule mule, yani ni bulbul.
कल रास्ते में गम मिल।
Basi burudani iliishia hapa. Tunarudi kwa Ali, amerudi tena hospitalini kumwangalia ndugu yake Yudavadi ambaye bado anapigania uhai wake, na timu Yudavadi kwa pamoja tunaomba arejee awe salama, tuendelee kucheka naye Yudavadi wetu. Ezgi alikuwa amepitiwa na usingizi, Ali aliweza kumwita Ezgi, aliweza kuamka naye pia.
Uyuya mı kaldım?
Anasema nilipitiwa na usingizi.
Yoruldun sen.
Akamwambia umechoka sana, nenda nyumbani, saizi nitabaki mimi hapa, nenda kapumzike.
Dinlen.
Basi wakati Ezgi anaondoka, Yashal pia alikuwa anakuja.
Hüdaver
Mwalimu Ali, vipi Yudavadi anaendeleaje?
Bilmiyorum ki Yaşar.
Anasema bado sijajua Yashal kwa sababu ndo nafika sasa hivi.
doktorlardan bilgi al.
Akamwambia Mwalimu Ali, unaenda tu nyumbani,
Ben Ezgi Hanım'dan
ukishapata taarifa za daktari kwamba anaendeleaje, nenda kapumzike, mimi nitabaki hapa. Baada ya Ezgi itakuwa zamu yangu kubaki hapo na Yudavadi.
Bugün bir an gözlerini açacak sandım ama.
Anasema nilitumaini labda angeweza kufungua macho yake leo.
O da olacak.
Anamwambia atafungua Ezgi, wala usijali, atafungua macho yake na tutaona tabasamu lake la moto ambalo alikuwa anatupa siku zote.
Yerini açacak. Sıcacık.
Basi ni maneno ya kufarijiana wauguzi wakati mgonjwa bado anapambania uhai wake aweze kurejea katika hali yake kama ya zamani, mambo yawe mule mule. Basi Ali aliweza kukumbuka siku moja Yudavadi aliweza kumuuliza jambo.
Hocam, sen ölümden
Mwalimu Ali, hivyo unaogopa kufa?
Bu dünyanın ne oldu?
Alimwambia katika dunia hii hakuna mtu ambaye anaogopa kufa, hayupo mtu huyo.
Ölümden korkmaz.
sen bildiğine göre kork.
Kwa hiyo sasa kwa nini watu wanaogopa? Kwa hiyo wewe huogopi kufa na maana hiyo? Amesema unajua katika hii dunia, dunia si chochote zaidi ya mapambo ambayo yapo haya.
Olduğu gibi insanın nefsi
Kwa hali ya kawaida watu huwa hatuogopi kufa, ila tunaogopa kutengana na wale watu ambao tunaowapenda, kuwaacha ama wao kutuacha.
ölüm de insan ya göremeyeceği
Na hiyo ndo sababu inakuja kwamba kama vile mtu anaogopa kufa.
Anladım ben hocam.
Akamwambia nimekuelewa mwalimu. Kwa hiyo wewe pia unaogopa kufa kwa sababu unaogopa utatengana na Sevda kwa sababu unampenda.
Sevda baba. Allah ölümden alsın sana.
Akaambia insha Allah. Basi Mwenyezi Mungu naomba achukue maisha yangu na akupe wewe.
laf müdaver.
Akamwambia Yudavadi, maneno gani unaongea?
Sen yok hocam.
Akasema kwa sababu mimi sina mtu ambaye nampenda, sina mtu ambaye ananipenda na wala sina mpenzi, kwa hiyo sina faida yoyote ile.
Ölüm sebep de yok. Benim var.
Müdaver mi?
Akamwambia Yudavadi, sikiliza, hakuna mtu mtaani hapa ambaye hakupendi.
Sevenin yok. Sevmeyen yok.
Mtaa wote kila mtu anakupenda wewe. Kwa hiyo usijifikirie wewe tu.
Çok hevesli görünüyor.
Vipi watu ambao wanaokupenda ukiwaacha utajisikiaje?
Arkandan nasıl kahrolacağımı düşünmüyor musun?
Usifikirie sana hivyo, wala usijihuzunishe kwa ajili ya hilo, sawa? Basi ni maneno ambayo Ali alikuwa anakumbuka. Yudavadi alikuwa tayari atoe uhai wake kwa ajili ya Mwalimu Ali. Leo hii yupo anapigania uhai wake na Ali anamuona Anasema, Mwenyezi Mungu, kama inawezekana basi chukua maisha yangu na uweze kumponyesha Yudavadi. Pilot naye alikuwa anakuja muda huo.
Yok mu bir değişiklik?
Amesema vipi, hakuna mabadiliko yoyote yale? Basi ikiwa ni alfajiri asubuhi hiyo, majogoo yameshawika. Sevda bado anasubiria ujumbe wa Yugal kwamba wapi aende kwa mme wake. Mwanamke mjinga huyo, huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Mara kuna message iliingia iliandikwa, mpenzi, hiyo ndo location ambako mimi napatikana, natumaini utakuja kama jinsi nilivyokuambia.
Cam kimseye bir şey
Alimwambia ninakuja Yugal, ninakuja huko huko uliko.
Sevda?
Sevda, wapi unaenda tena? Mimi nafikiria naenda hospitali, naenda kumwangalia Yudavadi.
Aklım kaldı bir hastane.
İki lokma bir şeyler ye anneciğim, gel.
Yok.
Basi ungekula chochote? Hapana, sihitaji kula kitu mama, tutaona baadaye.
İstemiyor. Görüşürüz.
Mama kama anahisi kuna jambo hivi, lakini bado hajui kwa sababu mwenyewe hajazungumza lolote. Tunarudi kwa Duygu. Duygu nakwambia jambo linamfurukuta.
Gördüğümü nasıl?
Anaambia nimemuona Yugal na Vedat.
Pilot yıkılır.
Nitamwambiaje pilot?
İki kardeş tamamen
Watu wawili watakasirikiana, alafu itakuwa mimi ndo sababu. Sasa Duygu naye anataka kuniangusha. Mimi nakuaminia Duygu. Akamwambia hapana, lazima nimwambie.
durum
Siwezi kuficha jambo kwa pilot.
saklayamaz.
Lazima nimwambie. Anataka kumpigia lakini nafsi na sita. Hii sio tabia ya Duygu bwana, mwambie. Usio kama Sevda.
Allah'ım ne yapacağım ben?
Sasa nitafanya nini? Na siwezi kukaa kimya. Ha? Basi Sevda moja kwa moja mpaka kwenye nyumba ya Ali amekuja kuchukua silaha. Yaani anataka aende akamuue Yugal yeye mwenyewe. Ni bora awe muuaji wa Yugal. Basi baada ya kuhakikisha kwamba Ali hayupo humu ndani, alifungua kwenye ile draw ambako anaamini ndiko sehemu ambako Ali huwa anahifadhi silaha zake za akiba. Ni kweli aliipata moja na aliona hii inamfaa na inaendana na Yugari hivi.
Bugün her şey bitti.
Yaani akimshona na hii, anasema utakuwa ndo mwisho wako.
Ölümün
Lazima ufe kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Potelea mbali kama nitakuwa ni muuaji, lakini sina namna nyingine, sina chaguo lingine zaidi ya hili. Na yote haya umeyataka mwenyewe, maana mwana kulifind mwana kuligeti.
İkimiz için de.
Basi akawa anashika picha ya Ali, anaambia ninafanya yote kwa sababu ya familia yetu.
Sana söylemedim.
Anaambia naomba unisamee sana, nimeshindwa kukwambia, lakini yote ninayafanya kwa lengo jema tu.
Ama yok.
Lengo jema ni bora angemwambia kuliko haya ambayo anayafanya, kuliko uamuzi ambao anaochukua. Ni uamuzi hatari sana.
O pislikten kurtulmanın başka bir yolu yok. Ali, beni affet.
Anasema tu, Ali wangu, naomba unisamee kwa hichi ambacho nachokifanya, samahani sana, lakini sina chaguo lingine, sina namna nyingine ya kufanya zaidi ya kutenda hivi. Alafu anajipa moyo mwenyewe, anasema unaweza, unaweza kufanya. Wanawake wakiwezeshwa wanaweza. Kajiwezesha kwa silaha, nenda kapambana na Yugari Salkaya, mtu wa mbinu. Mwamba yupo huku, hana wasi, amerelax, anajua soon mambo yanakuwa bulbul, mambo yanakuwa mule mule, mambo yanakuwa ni bam bam.
Bugün bir başla.
Anaambia natumaini tayari atakuwa anakuja na yuko njiani kuja kwa mumewe, mke wangu mpendwa.
Hadi gel artık.
Anajiandaa saizi. Upande wa pili tunamuona Mr. Kutbe na Mr. Jano anatoka, lakini wakati anatoka Sinan pamoja na mtu wake Zeynep wanawalia timing, wanataka waende kule kwenye self wakajaribu kufanya mautundu yao kama itawezekana. Akasema kwa hiyo na wakiwa wanataka kufanya hili kweli?
İstediğine emin misin?
Bana söylenen gizli.
Alisema hakuna njia nyingine, lazima nijue namba za siri za ile safe ili niweze kujua ukweli na nitagundua kila kitu.
Onları öğreneceğim.
Basi alimwambia wewe inabidi ubaki hapa, na cha msingi unachotakiwa kufanya wewe unaniangalizia kama watu wanakuja, wakati mimi naenda kurekebisha mambo huku nijue jinsi gani ya kuweza kuzipata zile namba za siri.
Kasayı gören bir yere, kameraya.
Alisema nitaiweka hii kamera ili iweze kumnasa baba pindi ambapo anaingiza namba za siri kwenye hii safe, niweze kujua
Babam kasayı açtığı zaman biz de şifreyi öğreneceğiz.
pindi anapofungua, lazima niweze kujua kodi ya hapa ni ngapi, niweze kujua kila kitu ambacho kinafanyika hapa.
Babam dışarı oldu. Ama içeriden geleceğini düşün.
Lakini nitaiweka wapi hii? Akawa anafikiria sehemu ya kuiweka. Lazima aweke sehemu ambayo itakuwa ni sehemu nzuri, kwamba hata Mr. Kutbey akati anaingiza zile namba aweze kuzisoma kirahisi. Sinani yeye yuko nje anaangalia ulinzi kama Mr. Kutbey au Mr. Jani au mlinzi yeyote yule anakuja, ili mtu wake asiweze kukamatwa kwa jambo ambalo anafanya.
Ya bu heyecanı kalbin kaldırmazsa? İnşallah sana uyup doğru.
Anasema ni matumaini yangu kwamba analolifanya ataweza kufanikiwa. Wakati tunamwona Sevda akiwa yupo ndani ya taxi anaelekea kwa Uygar Sarkaya. Yeye anaamini anachoenda kutenda kitakuwa ni bora zaidi kuliko kumwambia Ali.
Evet. Her an gelebilir.
Amesema muda si mrefu ataweza kuja, wala hana muda mrefu sana, atatia timu hapa.
Da çok az kaldı. Efendim?
Basi mara simu ilikuwa inapigwa muda huo,
Taksi geldi.
aliambia kuna taksi ambayo imeshafika.
Güzel.
Si nilikwambia mke wangu lazima haje? Mambo nilikwambia lazima yawe mule mule. Kwa hiyo twende tukakutane naye mlangoni.
Kapıda kal.
My dear wife, kipenda roho wangu Sevda. Basi tunaona gari imepaki, ni taxi kweli imepaki, na tunamwona Sevda pia yuko ndani. Uygar Sarkaya anatoka akiwa anachechemea. Wanaenda angalia kwenye taxi, jamaa anatabasamu, anajua mzigo umejileta. Hatimaye mambo yake yako mule mule. Lakini tunaona mlango unafunguliwa, tunaona sura ya mtu mwingine ambaye ni pilot.
Sevda'ya.
Anaambia shemeji Sevda, karibu, mbona tuelewelewi hapa? Mbona wanatuvuruga? Jamani, hapa kuna taksi mbili, kuna taksi imepaki kule na hii ni taksi nyingine. Taksi ilokuja kwa Uygar hakuna mtu ndani. Anasema hakuna mtu. Hakuna mtu, ilibidi Sapo aende akahakikishe inakuwaje hakuna mtu. Ha? Mbona mnatuvuruga?
Nedir?
Aliambia imekuwaje? Akasema mimi nimeitwa nije hapa. Aliambia hakuna mtu. Kumbe bwana Mwamba Ali ndiye aliweza kuja. Imekuwaje kuwaje? Wakati tulimwona ni Sevda ndo ambaye alikuwa anakuja huku. Basi tuungane katika sehemu ya 250 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice. Tukaangalie mambo jinsi yanavyowaka, mambo yanavyokuwa moto zaidi. Hii sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the supernatural voice, voice of Africa, the king himself, the king of voice. Twende katika sehemu ya 250, maana mambo yako bulbul.